Tutakapoingia juma la 70, kumbuka wakati huu kanisa litakuwa limetwaliwa hapa. Na hapa mpinga Kristo ndio anashuka, anafanya kazi yake. Ndio kipindi hicho sasa. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka na maisha unayoishi, lazima ujue ya kwamba kuna siku ambayo usiyoijua wewe, wala siyojua mchungaji wako, wala siyojua nani mkuu wako wa dini nani nani, ni kwamba yule mwana wa Adamu atakuja. Kwa hiyo ujue kwamba kanisa likitwaliwa hapo, maana tunazungumza Yesu atakuja. Atakapokuja Yesu analitoa kanisa, akishalitoa kanisa, maana anasema atakapokuja ni kufumba na kufumbua. Wakati mwingine watu unajua kuna watu wanauliza mahesabu ya kibinadamu. Kwa mfano unaambiwa hivi, juma moja, juma la 70. Hilo juma la 70 lenyewe hilo litakapokamilika tu na lenyewe litagawanyika hapa mara mbili. Likigawanyika mara mbili ndio tunapata ile 3.5 za mpinga Kristo na 3.5 za ghadhabu ya Mungu ndani ya kipindi hicho. Yaani miaka 3.5 ya mpinga Kristo na miaka 3.5 ya ghadhabu ya Mungu. Wakati huu kanisa litakuwa mawinguni pamoja na Kristo hapo mawinguni. Kwa hiyo ndio maana sasa tunapokuwa katika maisha ya kiroho, sio swala tu la kwamba unakuja kanisani, unakuja tunashiriki mambo mbalimbali na nini. Sio kwamba ni mwisho. Ni kwamba kama maandiko yanasema, mtakatifu na azidi kujitakasa. Yaani maisha ya mwenye haki yanapaswa kudumu katika usafi. Maisha ya mwenye haki yanapaswa kudumu katika haki. Kwa sababu saa usio dhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo atakapokuja akatwaa kanisa hapa ukabaki, ndipo hapa ndio kuna mambo. Unajua maneno haya yakizungumzwa, yani unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Nakwambia hivi. Unaona leo si watu wanasema, kwani jehanamu ni nini? Mimi ni wa kwanza. Ina maana hao watu wote si wanaenda jehanamu hao? Kwani mimi nitakuwa wa kwanza? Yaani mtu anazungumza kulingana na jinsi anavyofikiri. Lakini hebu turudi kidogo. Biblia inaonyesha kwamba lile ziwa liwakalo na moto, lile ziwa la kiberiti, ziwa hilo liwakalo moto, yaani ni ziwa ambalo yaani moto wake mpaka hivi leo tunazungumza, lile ziwa hajaingia hata mtu mmoja, wala hata shetani hajatupwa. Mpaka pale shetani atakapokuwa amekamatwa, amefungwa miaka 1000, baada ya miaka 1000 akafunguliwa, ndio tunaingia vita hii ya Magogo na Magogo. Atakapohukumiwa pale ndipo anatupwa yeye na pamoja na mashetani na malaika zake. Atakayefuata ni mwanadamu asiyomtii Mungu. Lakini wa kwanza atatupwa kwenye lile ziwa ni shetani. Kitakachofuata, yani shetani akitupwa na malaika zake, wale wote walioasi ambao tunazungumza ni theluthi moja ya malaika waliopotoka, ndicho kitakuja wanadamu wasiomtii Mungu. Tunapozungumza wanadamu wasiomtii Mungu, maana yake ni wale wanaotenda dhambi. Watenda dhambi. Haijalishi yuko wapi huyu mwanadamu. Anaweza kuwa kanisani, anakuwa mtu mzuri, anakuja kanisani, amebana mikono, anatembea vizuri, anaonekana kama mcha Mungu, naye anaongea vizuri, kumbe ana mambo ambayo ya sirini. Kuna Biblia inasema hivi, kuna dhambi za sirini. Dhambi ambayo mtu anaifanya, yeye anajua yeye mwenyewe. Anajua maisha yangu mimi, udhaifu wangu ni huu. Na ule udhaifu hana muda wa kutubu. Hana muda wa kumwambia Mungu ni rehemu. Kwa hiyo anafanya ujanja tu, kanisani anakwenda, anaingia, kanisani anaingia, lakini anafanya mambo yasiyo kweli. Nao watajumuisha humo. Kwa hiyo ninaomba uwe makini katika maisha ya imani. Tuko kipindi cha kanisa hiki hapa. Kanisa halijanyakuliwa, ndio maana tuko hapo. Siku likinyakuliwa Yesu atakuja kulitwaa, litakuwa mawinguni. Vita kuu inaanza, dhiki kuu inaanza miaka mitatu na nusu. Baada ya miaka 3.5 inakuja vitasa saba, baragumu saba, mihuri saba. Hayo ni mapigo ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana maisha unapoishi katika wokovu, hakikisha kwamba unachofanya kinalingana na kweli ya Mungu. Unajua Mungu hata turehemu kwa sababu tu mimi ni mchungaji Kindamba niko hapa nahubiri. Sina chochote cha kujivunia isipokuwa kwa Roho wake. Ndio maana tunahubiri neno la Mungu. Ufunuo unatoka kwa Roho, nguvu zinatoka kwa Roho. Maanake ni Mungu, Mungu, Mungu. Kwa hiyo kila jambo tunalofanya katika imani ni Mungu. Hata swala la utoaji, uweze kutoa. Mimi nakwambia hivi, huwezi kutoa. Kuna watu wana hela ndugu, kuna watu wana mapesa lakini hawatoi. Kwa hiyo kutoa pia ni neema itokayo kwa Mungu, inakuwa na watu wake, kwa sababu Mungu ana watu wake ambao ndio wewe. Ndio maana unashangaa tu unashughulishwa na mambo ya ukarimu kwa ajili ya utumishi huu unaotumika. Na katika utumishi huo ndio unapata ijara. The end, mwishoni kule tutakapofika mwishoni ndio unapata ijara. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja hapo? Nataka ujue ni kipindi cha kanisa. Yaishi maisha yako kwa usahihi, ukijua ya kwamba niko kwenye eneo hili, kufumba na kufumbua ni saa usiyodhani.